Nasikia mdogo wako amerudi, alafu mpaka sasa sijamuona. Hivi hapo nyumbani mnaishije? Na wazazi wenu wako wapi? Maana inavyoonekana mama mdogo wenu anawatesa sana. Unaweza ukanipa historia fupi ya wazazi wako?
Ni kweli mama mdogo anatutesa sana, lakini kuhusu historia ya wazazi wetu, inavyosemekana mama yetu yuko Woman kikazi, lakini baba yetu mzazi yupo hapa hapa mtaani. Na kwa jinsi tulivyopata historia yake kuwa ni tajiri sana.
Poleni sana Ngolo. Sasa ikitokea mkafahamu baba yenu anapoishi, mnaweza kwenda kuishi naye?
Kwa jinsi mama mdogo anavyotutesa, mimi na mdogo wangu tumechoka kweli kabisa mateso yake. Baba yetu hata leo akijidhihirisha mbele yetu, sisi tupo tayari kwenda kuishi naye hata kama iwe ni kesho.
Dada, ulikuwa unazungumza nini na huyo kijana?
Hamna chochote kibaya nilichokuwa nazungumza naye, ni mambo tu ya nyumbani.
Sawa, lakini usije ukajisahau ukamwambia kuhusu ile siri, na usimwambie kitu chochote kuhusu maisha yetu. Kusema kweli, mimi simwamini kabisa.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Sawa, wewe nenda nyumbani. Mimi kuna sehemu nataka niende, lakini hiyo sehemu ni hatari sana. Kuna kitu nataka nikakijaribu kwenye mwili wangu.
Sawa.